Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV? Ni familia ambayo imechangamka na kila mwaka tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwaka wako unaenda vizuri, lakini pia tuna support kile ambacho kinafanyiwa na au kinafanywa na wasanii wa Afro East Flavor katika swala zima la promotion na kujua vitu tofauti tofauti kutoka kwao, lakini pia kutoka kwa wasanii wengine walio nje ya Afro East Flavor. Kikubwa tu unachotakiwa kukifanya ni kuzidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Tunapatikana Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, ambapo kwa kutaka kupata taarifa zetu basi itakubidi uweze kutufollow katika Instagram pamoja na Twitter, lakini YouTube utaweza kusubscribe pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele kwa ajili ya kupata notifications zote ambazo sisi tunakuwa tumeziposti au tumeziandaa kwa ajili yako wewe. Bana, nikukumbushe tu ikiwa ni muda kadhaa tangu tumesha kuisha kuingia katika mwaka mpya, tumeshatimiza almost siku 4 hivi kwa watu ambao tunapatikana 255, yani Tanzania na maeneo ya Afrika huku ni siku 4 tangu tumeingia mwaka mpya, lakini kwa wengine tunaweza tukawa tumepishana ikawa ni siku ya 3 au siku ya 5 na vitu kama hivyo kutokana na mabadiliko ya kalenda. Sasa tukirudi katika mziki wa Afro East Flavor, kila msanii amekuwa na neno lake bwana. Wengi before ya mwaka walisema kwamba huu mwaka ni wa kwao, kwamba huu mwaka tutatoa back to back, waliokuwa wamezima wametaka kurudi, lakini kuna wengine wakaenda tofauti kidogo, wakataka kupumzika kidogo huu mwaka. Kwa hiyo kila mtu ako na plans zake kwa mwaka huu wa 2023. Lakini recently tena baada ya ukimya wa muda mrefu kidogo, naye msanii Martin Classic akaona inawezekana naye ana jambo lake ambalo anahitaji kulifanya kwa mwaka huu 2024, maana amekuja ametutwist kidogo na ametushtua kidogo kwenye Insta story yake, akatufanya akili yetu iweze kuchangamka kwamba Martin Classic ana jambo gani mwaka huu 2024, kwa sababu aliweza kupost caption yake moja hivi aliweza kuandika, lakini caption ile ikaweza kutupa sisi attention kidogo kujua kwamba maybe kuna kazi au kuna kitu ambacho Martin Classic ameweza kukiandaa kwa mwaka huu 2024, ambapo yeye aliweza kuposti katika Insta story yake na akaandika ya kwamba mziki umepoa sana, nahitaji mpinzani wa kunipa challenge. Akaendelea kwa kusema tena sio kimziki tu pekee, hapana, msanii awe full package kwa kila kitu. Akamalizia kwa kusema nimemisi sana ushindani wangu wa mimi na Mandi, ambaye akamtagi pale ni Jacob_Ezra, umenifanya nijitume zaidi. Akamaliza kwa kucheka kwamba anahitaji kurudi inavyoonekana, ingawa hajatoa confirmation, lakini hahitaji tu kurudi katika mziki, ila anahitaji mtu ambaye ataweza kumchallenge kidogo na kufanya akili ya Martin Classic iweze kuchangamka, kujua atamhandle vipi au atamcontrol vipi huyu mtu. Sasa na huyu mtu ambaye Martin anahitaji kuingia naye katika battle asiwe tu msanii mzuri, yani asiwe wasishindane katika mziki, ila sasa anahitaji washindane katika vitu vingine. Je, ni vitu gani anahitaji kushindana na mtu kiuchumi, videos, shows na nini vitu kama hivyo? No, hajaweza kuweka wazi. Ni kwa hili tu nitakwenda kupiga story na Martin Classic tuweze kujua kwamba ni vitu gani ambavyo anahitaji kuweza kuviona au kuweza kuwa navyo mpinzani wake ambaye atamchallenge ili kuweza kuhakikisha mwaka wake huu unaenda vizuri zaidi. Maana inaonekana anahitaji kurudi katika mziki au anahitaji kufanya kitu, lakini kitu hicho anahitaji mtu ambaye atampa akili yake ichemke kidogo, kwamba kuna mtu anayetaka kumchallenge kidogo, ila hiyo challenge isiwe katika mziki, ila iwe na katika sekta mbalimbali. Sekta zipi? Endelea kufuatilia Ga Power TV, utakuja kumsikia Martin Classic hapa akifunguka juu ni aina gani ya msanii au ni aina gani ya mpinzani anayetaka kushindana naye. Lakini pia ukiachana na mziki, ni vitu gani vingine ambavyo yeye anahitaji viwe kwenye package iliyo full ili aweze kushindana na msanii huyo, ili kuweza kuichangamsha game kama ambavyo yanavyosema kwamba muziki umepoa zaidi. Nikukumbushe tu Martin Classic ni mume halali wa miongoni mwa wasanii waliofanya vizuri zaidi katika muziki wa Afro East Flavor. Hapa nikimwongelea bibie Maggie Bushiri, ambaye ukipiga story nyingi sana na wasanii, nilikuwa nikipiga story nyingi na wasanii, ukimuuliza ni msanii gani ambaye wa kike unatamani kufanya naye kazi, kufanya naye nini, anakwambia basi ni Maggie Bushiri. Basi ni binti ambaye ameweza kuacha alama fulani katika mziki wa Afro East Flavor, ambapo wasanii wengi wa kike wanatakiwa kuiga mfano wake. Na hisi nayo utakuwa unahitaji kujua mengi kutoka kwake, basi nitakuletea exclusive interview na watu wote wawili. Maggie Bushiri tutakwenda kumsikia, lakini pia hata Martin Classic tutakwenda kujua mambo kutoka kwake. Hii ni Ga Power TV na kwa sasa na sign out mpaka wakati mwingine. Kwa heri.